Mahakama imetoa idhini kwa tume ya kupambana na ufisadi nchini kufanya uchunguzi wa mali ya thamani ya shilingi milioni 537 inayomilikiwa na Michael Auka Kajwang', afisa katika kitengo cha ununuzi cha kaunti ya Nairobi anayelipwa mshahara wa shilingi 21,000 pekee kila mwezi. Alipataje mali hii? Mwanahabari wetu Melita Letenges anatufungulia jamvi la taarifa za NTV jioni.
Upekuzi wa EACC ulioanzishwa Agosti mwaka 2022 ulifichua kwamba Michael Ajwang alikuwa akimiliki mali ambayo haiambatani na mapato yake. Afisa huyo anayehudumu katika kitengo cha ununuzi cha kaunti ya Nairobi ana mshahara wa shilingi 21,000 kila mwezi, lakini anamiliki mali ya thamani ya shilingi milioni 537. Ajwang anadaiwa kumiliki majengo katika vipande 9 vya ardhi ikiwemo hoteli ya kifahari ya Hideout katika barabara kuu ya Kisumu kuelekea Bondo. Pia anadaiwa kumiliki magari 10 ya kifahari pamoja na kudaiwa kupokea mamilioni ya pesa katika akaunti yake ya benki kutoka kwa kampuni tofauti tofauti zilizopokea zabuni kutoka kwa serikali ya kaunti ya Nairobi. Ajwang mwenye mshahara wa 21,000 kila mwezi anadaiwa kujipatia mali hiyo kati ya Juni mwaka 2014 na Juni mwaka 2022. Katika muda huo, mapato yake kupitia mshahara aliyopokea kutoka kwa serikali ya kaunti ukijumlishwa ni shilingi milioni 2.1 tu. Jaji Esther Maina sasa ameamrisha kwamba kabla ya kusikizwa kwa kesi hiyo, EACC itashikilia mali inayomilikiwa na Ajwang na kumzuia yeye, wafanyikazi au familia yake kuuza magari yake au majengo na ardhi anayomiliki. Melita Oletenges, NTV.